Taarifa na hata takwimu za uongo za kushuhudia uongo na kutaka kuwadanganya wananchi ili kuweza kufanikisha njama zao ovu ambazo wanazozitegemea. Wengine wameanza kuibuka na mambo ya ajabu, hata walikuwa viongozi wanaanza kuibuka na mambo anayoyafanya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli katika kurekebisha mifumo aliyoiweka, na katika kuirekebisha mifumo hii serikali inazidi kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi wake. Wananchi hao wameteseka muda mrefu, mateso makubwa, fedha zinakusanywa zinalipwa, hapa kuwepo na mfumo mzuri wa kusimamia fedha za wananchi. Leo ameweka mfumo mzuri wa kusimamia fedha hizo. Walanguzi na wala rushwa wote waliokuwa wakiiba fedha za taifa hili wamedhibitiwa. Watu wakawa wanapokea mishahara hewa, miaka nenda rudi, watu wanaiba tu mishahara hewa, mishahara hewa, lakini kana kwamba hakuna mtu aliyetakiwa kuchukua hatua. Yalikuwa yanavuna madini yetu na kwenda nayo, hakuna mtu alichukua hatua. Amerekebisha mifumo hiyo mpaka serikali yetu leo ina hisa kwenye migodi hiyo. Mpaka leo hii tunapata mabilioni ya fedha kutoka kwenye fedha hizo za madini. Na sasa wengine wanaanza kujitokeza na mawaraka yao, wataendelea kuyasoma wenyewe. Watanzania wako bize na maendeleo, hawahitaji waraka. Sisi tunahitaji umeme, sisi tunahitaji maji, sisi tunahitaji barabara, sisi tunahitaji bei nzuri ya pamba, sisi tunahitaji hospitali nzuri. Sisi hatuhitaji waraka kwenye chama. Hivyo hivyo chama kikachukiwa, kila mtu akakichukia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hujuma zilizokuwa zinafanywa na baadhi ya watendaji waliokuwemo serikalini na ndani ya chama. Wameharibu chama, wameharibu serikali, serikali ikachukiwa. Leo wanataka kuaminisha nini Watanzania? Kama ni kwenye chama, nani katika historia hii aliyeweza kufanya kama Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli? Nani katika utawala wote ambaye ameweza kurudisha wabunge wa kutoka chama cha upinzani 10 kurudi CCM na wakashinda uchaguzi mwaka huo huo wa uchaguzi kabla hujaisha? Wao na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Na ndio maana muda wote amekuwa akisema wananchi wanyonge. Anaapa kwamba hatakubali wananchi wake wanyonge waonewe.
Hivyo tunakuomba katika mipango ya wizara yako kusaidia wafugaji. Tunaomba wataalamu waje wilayani kwetu ili kutufundisha namna ya kutengeneza malisho bora ya mifugo hasa katika kipindi cha kiangazi. Kuliki wamesema wewe ni mbunge wa kudumu, hakuna mbunge mwingine mpaka wewe utakaposema kwamba imetosha, labda ndio watakuja wengine. Kwa hiyo nikuombe tu hata uchaguzi wa mwaka 2020 usije kupiga kampeni, kaa kazi ishaisha.
Mwaka jana niwashukuruni sana serikali, tulipokea shilingi milioni 400 tukaamua kujenga zahanati 10 kwa wilaya yangu nzima. Hapa tulipo ni kuhakikisha Mheshimiwa Mbunge, iko zahanati imejengwa vizuri na imekamilika. Ikiwezekana kwa nafasi ya wewe sasa mkazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Afya, ikiwezekana zahanati ya Malwilo sasa ifunguliwe ianze kutumika mara moja. Zahanati hizo kwenye jimbo la Kisesa ziko zahanati 5. Kwa uwakilishi nimeitaja ya Malwilo, iko zahanati ya pale Mwagai imekamilika, iko zahanati ya Mwageni imekamilika, iko zahanati ya Semu imekamilika, iko zahanati ya Isangijo, inawezekana unapajua maeneo hayo ulishawahi kupita, nayo imekamilika. Kwa hiyo tunaomba hiyo ikiwezekana uzungumze na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, zahanati hizo zifunguliwe wananchi wetu waweze kupata huduma. Hilo ni ombi kwa wanameatu, tusaidie kwa mfumo namna hiyo. Kazi hiyo imefanyika, wananchi wametia nguvu zao pale na sisi madiwani tumeshiriki vyema. Kwa hiyo nikuombe utusaidie swala hilo liweze kukamilika na wananchi wetu waweze kupata huduma stahiki.